Habari zenu ndugu zangu. Kwanza kabisa napenda kutoa shukurani kwa kuwa ni watu ambao hamjawahi kunichoka. Mna mapenzi mazito sana kwangu, na ndio maana hata nilivyokuwa nazindua hiki kitu nikasema kushirikiana na ndugu zangu Cocktails Show Choice na mimi mwenyewe ambao ndo ametuandalia baadhi ya vitu kama cocktail, vitu kama hivyo. Kwa kusema yote hayo niseme kwamba nawakaribisha kwenye ofisi yangu mpya ambayo ni sijui niite mini supermarket and butchery, sijui niite duka, lakini ni unaweza ukapata nyama, ukapata na vitu vya nyumbani kama unavyoona, kuna ndizi, kuna sijui nini, vitu kama hivyo. Nilianza mdogo mdogo, kama mnakumbuka mwaka jana mwezi wa pili ndo nilianza biashara ya Divana Fish and Delivery. Nilikuwa na deliver fish kwa watu tofauti tofauti. Naweza mtu akaniambia anataka samaki, nikanunua pikipiki kwa kuanza. Sasa hivi nimesogea kidogo, nikaona okay, sasa hivi niingia hata niuze nyama, niuze nini. Na kilicho nisukuma ni kutokana na mazingira ambayo naishi nyumbani. Mimi nakaa na mama yangu. Jamani, nakuwa siko concentrate, nyinyi mnaongea. Kilicho nishawishi mimi nifanye hii biashara kikubwa kabisa, mimi ni tofauti na wasichana wengine, labda niseme msichana mwingine anaweza akaamua tu atoke akale zake chipsi, vitu kama hivyo, lakini mimi bila kupika nyumbani haiwezi, kwa sababu mimi naishi na mzazi na mzazi wangu ni mgonjwa. Kwa hiyo najua duty za nyumbani, najua nini kinahitajika nyumbani, najua kwamba mayai yameisha, najua hivi. Kwa hiyo vile vitu vikawa vinanijenga na kunitengeneza na kujua matumizi na mahitaji ya nyumbani. Nikawa naona natumia hela nyingi sana, saa zingine naona watu hawaniuzii vitu vyenye ubora, vitu kama hivyo. Kwa nikasukumwa na mimi kutamani kufanya kitu kama ambacho nimekifanya leo. Kwanza kabisa niseme kwamba ni jitihada za vijana, na mimi kama kijana ndio maana nimeweza kufanya nilichokifanya leo. Na muunga pia rais wangu John Pombe Magufuli kwa kusema kwamba hapa kazi tu, na ndio maana pia nahakikisha nafanya kazi kadri niwezavyo. Nawakaribisha sana. Hii inaitwa Divana Sokoni and Butchery. Karibuni sana, bei zetu ni sawasawa na mtaani au na sokoni, ndio maana tukaita Divana Sokoni and Butchery. Nawapenda sana na asanteni kwa kuja, naheshimu sana mapenzi yenu na msiache kuniungisha, kwa sababu mimi pamoja kwamba ni msanii, lakini riziki yangu naipata kwenye vitu vyangu vingine. Kuna muda mwingine watu wanasema mziki haulipi, lakini nisiseme uongo, pasipo mziki nisingefanya hii. Mimi sijafunguliwa na mtu, hakuna mtu ambaye ameweka hela yake hapa, ila pesa yangu ya mziki ndio imefanya mimi nimefungua kitu kama hichi kidogo, lakini na imani siku zinavyozidi kwenda nitakuwa na branch mbalimbali za Divana Sokoni and Butchery. Mtu ambaye nimemsahau kusema, labda ana umuhimu kuliko mtu yoyote hapa, au ambaye amenifanya na kunisukuma nifanye hiki ambacho nimekifanya, ni mama yangu mzazi. Wallahi nampenda sana mama. And natamani hata leo hii yeye ndo angekata utepe badala yangu. Ni katika wanawake wa nguvu kwenye historia ya superwoman whatever, malkia wa nguvu. Mamangu ni malkia wa nguvu, ndio maana amenipa nguvu ya mimi kupambana, kuhangaika na kufanya ambacho nimekifanya leo. Nakupenda sana mama. Nakupenda ni yeye ndo amefanya mimi nifanye ninachofanya. Labda kutokana na situation ambayo uko nayo ndio inanifanya nijifunze maisha pia. Kwa hiyo namshukuru mama, wherever akiniona hajaniona, lakini what I know ni kwamba namshukuru sana mama na nampenda sana. Mamangu ni malkia wa nguvu na ni superwoman sana. Asanteni.
Asante Diva, tupate
Peti ni mwanangu sana. Peti ni mshikaji wangu sana sana sana. Mimi na Peti tunajuana miaka mingi sana, long time back. Kwa hiyo akiona nimefanya kitu kama hiki, Hawezi kuacha kuja kusupport na kuonyesha mapenzi ambayo yuko nayo kwangu, kwa sababu anapenda nisogee, anapenda nachokifanya. By the way, sikusema nimemwalika fulani. No. Mimi nilichofanya ni kwamba jamani, nafanya hiki. Ukiona moyo wako unakusukuma kukuambia kwamba naenda kumsupport Lulu, that's itakuwa ni nzuri sana na itanipa faraja. Lakini kama pia ukibanwa na kazi na hujakuja, pia siwezi kukulalamikia. Cha msingi ni wewe kuja na kununua. Hicho ndio kitakuwa kina thamani zaidi. Yeah.
Nina swali Diva,
Nakaribisha maswali.
kwenye swala la ushirikiano na kusapotiana kama wasanii, tunaona wewe unategemea kupata support pia kutoka kwao. Wewe vipi? Na ni moja wa watu ambao unashiriki kwenye biashara za wasanii wenzako. Mfano Nandy alifunguaga biashara ya kuku. Je, ulishawahi kuagiza chochote hata kwa Nandy, labda kuku mmoja hivi au kwenda kujaribu makeup zake pale?
Nimesupport of course. Kwenye swala la kuku nilisupport, lakini kwenye makeup kidogo, since nimefungua ofisi yangu ya makeup na mimi nimekuwa nikifanya mwenyewe, yani nikijisupport mimi kwanza, afu ndiye niende nikamsupport. Hata Mungu mwenyewe anasema ukitaka kumsaidia mtu hakikisha wewe mwenyewe umejiridhia kwanza, alafu ndio uweze kumpa mtu mwingine msaada. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kusupport. Pale ninapokuwa na uhitaji na kitu na ninajua wewe unacho, basi nitasupport. Na sio msanii mwenzangu tu, mtu yoyote ambaye namuona anahitaji msaada wangu, basi huwa na support.
Kwa Nandy ulinunua kuku ngapi?
Ah bwana nawe.
Umesema ulienda kununua kuku ngapi?
Niliagiza wawili.
Ngapi? Kuku wawili. Nandy anajua kwamba unasapotiki?
Hiyo mimi sasa na support as kusupport. Si support eti niende nipige picha niseme ninafanya 1 2 3. Ninachofanya ni kwamba kama mimi nilikuwa na uhitaji wa kuku na ninajua kwamba kuku zake ni nzuri, basi niliagiza na nikapata kuku wangu. Hayo mengine yalikuwa ni yako nje ya uwezo wangu. Yeah.
Wasanii kama nyinyi warembo hivyo wanaonaga kuna watu nyuma ambao wanawekeza pesa kwa maana sponsor. Sasa wewe kwako hapa hatutaona siku mbili duka limefungwa, mwenyewe kabeba vyake, mwenyewe kabeba vyake.
Na nani? Na nani? Yupi?
Huo watu wanaosemaga huko.
Mnacheza je? Nimeswampa ndugu zangu. Nimehangaika. Kwanza labda kitu ambacho sijawaambia, yaani mimi nashinda Buguruni kule, napigwa na yale watu wanakuja na manani yao, naenda kununua nyanya, vitunguu, carrot, nije niweke hapa.
Pia tukaja hapa close.
Hamna mtu ambaye ameweka nguvu yake hapa zaidi kwamba mimi nimepambana. Na si kwa ubaya, labda watu ambao wameweka nguvu yao ni wale watu ambao waliweza kunisupport kwenye kununua samaki kwa wingi, wakaweza kunifanikisha mimi kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na washukuru watu wote ambao wamekuwa mkinisupport, Watanzania wote na watu wote ambao hata walikuwa wanatamani kunisupport hawakupata muda, labda ipo siku watakuja kunisupport. That's it. Lakini hamna jamaa yote anayeweza kuja kufunga hapa. La kuongea ni kwamba wanawake tuendelee kupambana, inabidi tuendelee kuwa imara. Sasa hivi hakuna ile kauli kusema eti kwamba wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Why tuwezeshwe? Bila kuwezeshwa na tunaweza. Naona saizi maboss lady ni wengi kuliko maboss baba. Kwa hiyo I think tunaelekea sehemu nzuri sana. Na nakuwa impressed zaidi nikiona kuna wanawake wenzangu wengi hata kutokea kwenye game yetu ya mziki wanafanya vizuri. Kwa hiyo pia nikiangalia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ni makamu wa rais, lakini ni mwanamke. Ile inanipa nguvu, inaniambia okay, bado sijafika na ninaweza kufika ambapo natamani kufika. Kwa hiyo wanawake tumesogea na tunapoelekea si pabaya.